Naibu wa Rais Daktari William Ruto katika kaunti ya Migori ameendeleza usemi wa kutupilia mbali uwezekano wa kubadilisha katiba, akisema ni fursa nzuri ya kubadilisha uchumi wa kitaifa ambao umeathirika kikweli.
Mkisikia mimi ninasema lazima tubadilishe muundo na mwenendo na formula ya uchumi. Hatuwezi kuendelea kuongea mambo ya huko juu. Lazima uchumi tuanze na ule wa hapa chini.
Kwingineko katika kaunti ya Nakuru, kinara wa ODM Raila Odinga amesema ipo haja wa kuunganisha Wakenya pamoja ili kuwepo na urahisi wa kupambana na umaskini na utawala mbaya nchini.
Azimio hata ya Wanaisraeli tuweze ili ukombozi wa tatu ni ya mwisho, ili kwa wakulima, kwa mfano wakulima ya majani chai, wakulima ya makahawa, wakulima ya pareto, hata wale ni wafugaji ambayo watu wa maziwa wanaweza kupata haki yao sawa sawa.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi amekashifu serikali ya Rais Uhuru Kenyatta akisema kuwa imewaajiri wazee wengi kazi huku wazee hawa wakiwapokonya vijana.
Believe in the capacity, ability and ability of our youth. Wameelimishwa. Mmewasikia wakizungumza hapa? Si mnaona they are bright, brilliant people, talented. Those are the people we need in government.
Zablon Macharia, Undugu TV.